Hiyo ya ajabu. Haleluya. Wale ambao mko YouTube na wasalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Naitwa mchungaji Pastor Kiongo, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi na yetu marafiki tunapendana sana. Namshukuru kwa kuniokoa, kunipenda jinsi nilivyo. Jina lake nalipenda sana, sababu ninapolitaja mahali ambapo hakuna njia, njia linapatikana. Nampenda huyu Mungu kwa utetezi wake na kwa upendo uliodhihirika juu ya maisha yangu. Karibuni sana, tubarikiwe pamoja. Habakuku 3 mstari wa 16. Kama ukifika pale niambie umefika. Asante kwa maombi yenu wale mlioniombea sababu ya kuumwa na koo. Shetani ni mdanganyifu sana, kila mara, kila wakati hataki tuhubiri neno lake, lakini neno tutalihubiri kwa uwezo na utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Haya, tusome Biblia. Wale wameandika Habakuku 3 mstari wa 16. Asante Lea Kidinji, Bwana akubariki akutende mambo mema. Adan, God bless you. Mungu awabariki sana. Asante mamake John, dada yangu nakupenda sana. Kamore, God bless you. Jason Dirango, Mungu akubariki ndugu yangu, awatende mambo mema. Shiko Njoro, hao ni wale wamenakiri maandiko tunayoyasoma. Mbarikiwe na Bwana, awatende mambo mema. Marian, Masibansi, God bless you. Maandiko inasema, nikasikia na tumbo langu likatetemeka. Mchungaji Pastor Steve, nikasikia na tumbo langu likatetemeka. Sijui kama kuna habari umeshashika Nyambura Waigwe. Sijui kama ushawahi stuliwa na mtu wewe, tumbo yako ikajawa maji. Sasa Habakuku anastuliwa na mambo ambayo ni Mungu anayatenda. Maandiko inasema ya kwamba midomo yangu ikatikisika kwa sauti ile, mpaka midomo yake ikatingiza kwa sauti ile. Kuna wakati mwingine wapendwa, tunapita katika hali ya mambo magumu, na ili hali bado tumeokoka. Na si kwa maana sababu tumeokoka majaribu hayatakuja, yatakuja. Lakini utofauti wetu na wale ambao hawamjui Mungu ni kubwa sana. Sababu sisi tunapopatwa na shida, jambo la kwanza ni kwenye magoti. Wengine wanapopatwa na shida wanakuuliza wewe. Na nikuulize, wakati ambapo ulikuwa na situation kama hii, ulifanya namna gani ndiposa utoke hapo? Mwambie siri ni magoti. Na kama sijasahau, saa 9 asubuhi niliwaambia watu tuombe sana, tuombee taifa la Kenya. Na nitarudia, tuombee taifa la Kenya. Kabla sijasahau, tuombee taifa la Kenya, maana kuna vifo katika watu wakubwa wakubwa ambazo zimepanua midomo, kaburi zimepanua midomo. Na mushike hayo maneno na muyashike sana na muyanakiri mahali. Tuombe kanisa na tuombe sana. Taifa la Kenya linahitaji maombi, linahitaji watu watakaosimama kwenye mwanya, kwa sababu kuna roho wa kifo katika watu wakubwa wakubwa ambayo itastua masikio ya wengi. Tusimame kwenye pengo, tuombee taifa la Kenya, tuombee viongozi, tuombee wachungaji, tuombee wananchi, tuombee wa Kenya, kwa sababu Mungu ametupa ufunuo wa kusimama kwenye magoti na kuomba. Kama kuna wakati ambapo tunahitaji kwenda katika magoti, ni sasa kuliko wakati mwingine wowote. Na sitakudanganya President Kenyatta nikwambie taifa liko sawa, haliko sawa. Sitakudanganya Deputy President nikwambie taifa liko sawa, haliko sawa. Tunahitaji maombi. Tunahitaji nini? Maombi. I remember there is an year nilikuja hapa nikawaambia kwamba kuna roho wa kifo umeachiliwa, mauaji imeachiliwa. Na tukasoma katika kitabu cha Ufunuo mstari wa 6, nakumbuka vizuri. Katika Ufunuo 6 mstari wa 8.
Tukasema ya kwamba kuna roho ameachiliwa na kuna malaika ambaye amekalia farasi, lakini ambaye amekalia farasi ni kifo, sababu ako na upanga na amefuatwa na kuzimu. Na wakati huo kwenye magazeti, mwaka huo nakumbuka vizuri, wale mnaweza kumbuka, kwenye magazeti, kwenye redio, kwenye televisheni, kila siku 90% ya news ilikuwa ni kifo. Nimewaambia tuombe, tuanguke kwenye magoti, na najua kwamba Bwana atatenda. Niĩ ndiugaga ũndũ itaiguĩte kuma kwĩ Ngai. Sinenangi jambo kabla sijasikia kutoka kwa Mungu na kabla sijaomba. Kwa hivyo tuombe, najua Mungu atatusikia. Maandiko inasema ya kwamba midomo yangu ikatikisa kwa sauti ile, ubovu ukaingia mifupani mwangu, nikatetemeka katika mahali pangu, ili nipate kuingoja ile siku ya dhiki. Anasema ya kwamba akasimama, mifupa yake na tumbo yake na midomo yake ikajawa na uoga. Akasimama mahali pake Habakuki, na ndiposa angoje ile siku ya dhiki. Kwa hivyo wapendwa, kuna siku ya dhiki ambayo hutokea katika maisha ya kila mmoja wetu. Kuna dhiki katika taifa, kuna dhiki katika viongozi, kuna dhiki katika kanisa, kuna dhiki katika Wakristo, kuna dhiki mahali popote ambapo tumekanyanga, hapana amani. Kuna dhiki, na ni dhiki ambayo wapendwa, lazima twende katika maombi. Lazima twende katika maombi. And I am telling you before the presence of the Lord, kuna dhiki ambayo iko kwenye njia inakuja. Na wakati wowote ambapo Mungu anaponena, wakati wowote Mungu anapotoa habari kwa watumishi wake, sijui kama kuna wengine watanena nyuma hii, sijui kama kuna wengine washanena habari hii, lakini nimewaambia ya kwamba mtumishi wa Bwana akasema, nikasema nitasimama mahali pangu, maana sina la kufanya, nisubiri siku ya dhiki itakaposhuka. Wewe mwenye kutenda dhambi, na kuomba, simamisha dhambi yako tu kwa muda. Kwanza twende katika maombi. Simamisha dhambi, simamisha ukora, simamisha ukahaba, simamisha biashara bandia, simamisha mambo ya ukunywaji wa pombe. Kama umeokoka, unatumia mivinyo, unatumia bangi, unabadilisha wanawake kama sijui ni kitu gani, na kuambia chukua fursa na uchukue muda wako sasa, twende katika magoti, na ndiposa tuweze kusimamisha dhiki hii ambayo tayari yaonekana kwa umbali ikiwa inakuja. Na kwa sababu tunayemuita anasikia, na kwa sababu tunayemlilia ni Bwana ambaye anatujibu, ni Mungu ambaye anaturehemu, ni Bwana ambaye anatusikia, ni Mungu ambaye tunapoita anaitika, tunapolia anatujibu, anatunguza mapaa, anatupanguza machozi, anatutulia katika kifua chake. Wapendwa, wacheni kwanza tusimamishe mambo yote tuliyo nayo, twende katika Bwana, na ndiposa tumuombe Jehova, tupige ndua mbele zake, asimamishe dhiki ambayo itayafanya tumbo ya wengi kujaa maji, ambayo midomo ya kila moja itatetemeka. Najaribu kuomba, unapata ni midomo inatetemeka kabla ya zile siku, kabla ya damu ya watu kupita barabarani kama maji. Wacheni twende katika maombi. There is a God in heaven who is all over praise. Kuna Bwana aliye mbinguni anayesikia maombi ya watu walio wake. Leo sijakuja na neno la kukuambia utabarikiwa, hapana. Nimekuja na habari tu, maana hivyo ndivyo Roho wa Bwana anavyonena, na hivyo ndivyo Roho anavyoninogonezea katika masikio yangu, ya kwamba wapendwa wa Kristo, tusimamishe mambo yote tuliyo nayo na twende katika magoti. Friday hatukuwa pamoja kwa ibada ya mchana wala kwa ibada ya jioni.
Na katika siku ya Friday na Saturday na siku ya jana Jumapili, kuna mambo mengi sana Mungu ameninenea. Masikio yangu yamesikia very clearly. Nimesikia sauti ya Mungu clearly. Unaweza wengine wanaweza kudharau, ninasema nini nikiwa chini ya mti? Ninasema nini sina security? Ninasema nini sina magari makubwa? Ninasema nini sina majumba makubwa ya kuisha? Wacha nikuambie, nimekuja kupasa sauti kama Yohana aliyepasa sauti nyikani. Nami nimekuja kupasa sauti kama mchungaji Kiongo, na hii sauti ni ya kwamba kanisa tumrudie Bwana. Wachungaji ambao tuko ndani ya dhambi, tafadhali ninaomba tuache dhambi tu kwa muda. This nation, taifa hili linahitaji maombi. Watu ambao, taifa ambalo tunaishi ndani yake, wakati ambapo president amesimama mahali anaongea, watu wanapiga kelele. Wakati mfalme anaponena, nataka munichukie, nataka munirushie mawe, nataka mseme vile mtasema, lakini ukweli ni kwamba hiyo ni hali ya hatari inapotangaza. Maana kumbuka ya kwamba ni mteule pia katika uongozi wake, amepewa mafuta ya kuongoza na si watu wawili, taifa mzima. Inafika to an extent, president of this nation. Mimi si mwanasiasa na siegemei upande wowote. Ninaongea sababu niko na haki ya kuongea na niko na kitambulisho na niko na haki ya kikatiba na ninaongea kama mtumishi wa Bwana. Tumefika mahali tunasimama na kuinukia kiongozi wa taifa, watu ambao tulipiga laini tukachagua tukasema ni huyu. Sasa dakika hii tunamtukana kwenye mitandao, tunamtukana YouTube, tunamtukana kila mahali, tunataka vile tukusema, tunanena vile tunataka kunena. Wacheni niwaambie wapendwa, wakati ambapo taifa litakapoinukiana watu wenyewe kwa wenyewe, mjue ya kwamba kuna hatari inayobisha, kuna hatari inayonogoneza, kuna dhiki inapoingia, na Wakristo wateule ni lazima tuingie kwenye magoti, tutubu na tumulilie Bwana. Wakati hatari inapoingia, kwenda mahali ukapige magoti na umwambie Bwana, na umwambie Bwana, tusamehe kama taifa. Ndio ulitoa mwana wako wa kipekee akakufa msalabani, sasa tunakuja kutubu. Bwana utusamehe, utusamehe. I am talking as man of God. I am talking as man of God. I am not a politician. Go throughout my Facebook wall. Hakuna mahali utapata mimi nimeandika tanga tanga. Hakuna mahali umepata nimeandika kieleweke. Lakini ninapotazama katika undani wa macho ya kiroho, there is a danger ahead. We must go to our knees. Kile ambacho kilifanya Waisraeli wakaingia katika shida ni wakati ambapo Sauli alimwagiliwa mafuta ya uongozi na hakuwa amehitimu katika uongozi. Tumefika mahali ambapo taifa tunasema hatutaki Yesu, tufunguliwe Barnabas. Bwana asifiwe. Unapokwenda katika magoti, ombea Mr. President. Unapokwenda katika magoti, ombea deputy. Unapokwenda katika magoti, ombea Raila Amolo Odinga. Hao watu watatu nakwambia, uwaombee na uwaweke mbele za Bwana na uwaombee hali ya kufahamu na kuelewa. Instead ya wale watu wa mataifa wakitukanana, wale watu hawajui Mungu wakitukanana, Instead ya kanisa kuchotwa na kuingia katika kelele ambayo watu inawaelekea, nataka sisi tuwe kwenye magoti na kumwambia Bwana, ni wewe ulipetupa taifa hili, ni wewe ambaye umetupa viongozi hawa. Baba, ninaomba mapenzi yako yatendeke, mapenzi yako yafanyike. Ninakuomba Bwana, fanya njia mahali ambapo hakuna njia, in Jesus mighty name. How many nations? How many tribes? Ni watu wangapi wamejaribu kwa miaka kutafuta kiti cha president in this nation? Ni watu wangapi? Lakini sababu tulianguka kwenye magoti, because we are prayers. Katika Central kanisa ni mingi sana. Central. Toka hapa, ukianzia hapa niko, kuna kanisa tunaita ya wazungu iko hapa. Hiyo ni kanisa moja. Kuna kanisa inaitwa AP Chapel iko hapa. Hiyo ni kanisa mbili. Pale mbele sasa ufike kwangu mahali nahubiri, kuna kanisa namba 3 opposite. Pale mbele kuna kanisa ingine. Yani kutoka hapa kabla nifike mahali kunaitwa Ndumberi, na ni barabara moja tu, sitavuka Kiambu town. Katika barabara hii moja naweza kuhesabia kanisa zaidi ya 70. Ina maana gani? Ina maana wapendwa, sisi ni watu ambao tunampenda Bwana, na ni watu ambao mambo yote tunayoyafanya pale mbeleni tulishikana kama Wakristo, tulishikana kama wachungaji, tukaanguka kwenye magoti, tukafanya mpaka kufunga kula na kunywa. I can remember very well. Tunapoombea taifa la Kenya na tunapoombea viongozi watakaochaguliwa, shetani akajua siri, akakuja akachukua wachungaji, akakuja akachukua waimbaji, wakatoka katika njia za kusifu Bwana, wakaenda kusifu nyimbo za siasa. Sasa wakati ambapo watapata fursa ya kutunga nyimbo za kuinua Bwana na kumwambia taifa hili tumeliweka mikononi mwako, wachungaji waende kwenye siri waseme taifa tumeliweka mikononi mwao. Wengine wako pande hii wanafuata Raila, wengine wanafuata Uhuru, wengine wanafuata deputy, wengine wanasema mimi ni wanani. Imefika to one point karibu watu warushiane mangumi hata kwenye TV. Mliona jana ndugu yetu Rigathi Gachagua, ndugu yetu William Kabogo, ni watu wanaongea lugha moja, wameenda interview. Interview karibu igeuke ikue uwanja wa vita. Wangapi waliona hiyo? Where are we heading? Wapendwa, Habakuku anasema, nami nikasimama mahali pangu kando, maana mpaka midomo yangu ilitetemeka na nikakosa maneno ya kusema. Praise the name of the Lord. Nikakosa maneno ya kusema. Wapendwa, ni kwa nini kanisa tusirudi kwenye magoti? Wachaneni na kusema ya kwamba vilivyo kuna watu ambao wameinuliwa lakini kuomba hawajui. Kuna watu ambao siku ya leo, let me use, for example, acha nijitumie mimi mwenyewe. Kama mimi leo nikikufa moyo, leo nikikufa roho, msikie Pastor Kiongo amepatikana kwa kilabu siku hizi anakunywa, analala barabarani. Ni watu wangapi watakufa moyo sababu ya mchungaji Kiongo? Let us speak the truth. How many of you? How many of you? Mimi siangalii TV naona mambo ya kawaida. Naangalia kwenye runinga, naangalia kwenye mitandao, naona hatari iliyo mbele, naona dhiki iliyo mbele. Wapendwa, oh, we are Christians. God has told us very well in the Bible, we have got power and authority. Kwa nini tusitumie power and authority kwenda katika magoti? Watu wengi wanasema, wengine wanasema watakufa moyo. Yes. Hivyo ndivyo Mary Kishiri. Hivyo ndivyo Naomi Nyambura. Unavyo backslide, unavyoshindwa kulala, unavyoshindwa kuomba, unavyoshindwa kwenda kwenye magoti, kuna mioyo ambayo itavunjika sababu yako. Shetani akajua siri, akajua kuna wachungaji ambao wanasimama katika pengo sababu ya mwanasiasa fulani. Kwa hivyo yule mwanasiasa anasimamishwa na maombi ya mtu fulani, akajua ho ni kuwanyakua, nitawanyakua. And that's why mlipata kuna a lot of fake prophecies, fake Fake prophecies ambao watu walitoa. Akasema unaona uchaguzi Amerika, Mungu amesema akiwa mbinguni yule mtu atarudi katika uongozi ni Donald Trump. And that's, wacheni waambie wachungaji, maaskofu, wacheni kujiingiza katika mambo ambayo hamukuitiwa. Laini yenyu ni magoti. Sasa ni wangapi waliaibika? Tukafanya kanisa lilihakiwe. Bloggers, wale wanachukia Mungu, wale wanachukia Ukristo, wakasema angalieni mapasta fake, angalieni mabishop fake. Mnasemaga mnaongea na Mungu na mlisema ati Mungu amewaambia ni Trump atarudi. Nataka nikwambie, nataka nikuulize sasa, angalia kumeendelea namna gani? Ni nani aliyeaibika? Sababu kazi yetu ni kwenda katika magoti. Instead ya kwenda kwenye magoti tumwambie Bwana tumeomba, sasa tunasubiri sauti yako. Tunafanya mambo ambayo yanazidi kuaibisha mwili wa Kristo, na hiyo ndiyo njia shetani ameichukua. Ni kutoa watu kwenye magoti, ni kutoa watu kwenye magoti, wafuate pesa, wafuate siasa, wafuate mambo. Oi Ngai, tuiguĩre tha. Nĩmũkandirikana mũthenya ũmwe ciugo ici, kiugo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, you will remember one day. Nĩ tũthiĩi maru-inĩ. Niliambia wachungaji wengine twende katika magoti, akaniambia kwenye magoti. Imagine mahali tumefika, watu wanashona, wamama wanashona na ni wamama wa kanisa. Ebu imagine ta njĩra-inĩ kĩ nĩ kũrogwo kana nĩ atĩa twekire. Yani mwaigua deputy president aroka kwanyu kanitha, mwaigua president aroka kwanyu kanitha, mũgatuma nguo ihanaine atumia, no mũtingĩtuma ihanaine cia kũgoca Ngai mwĩ kwaya, mũtingĩtuma ihanaine cia kũinagĩra Ngai mbere, mũtirĩ mbeca. No thaa icio nĩ mũgũsapotwo nginya nĩ pastor, mtashapotiwa mpaka na pastor, mutolewe kwenye akaunti ya kanisa. Kuna mtu atakuja mkubwa kuliko Mungu. Mshone manguo yanafanana, mvae raba zinafanana, vitambaa vinafanana, vibeti vinafanana. Zaidi ya yote, wamama wengine mpaka hawana meno, wanajifunza mpaka vile wega ũyũ wa Kenyatta ngũwĩkĩra gĩcicio-inĩ ndĩwonage, ngũwĩkĩra gĩcicio-inĩ ndĩwonage. Ni ũrimũ ũrĩkũ andũ a Ngai? Where are we heading? Na arĩ korwo ni heri tungevaa nguo kama hizo, malinda ya kufanana, tusimame kwenye kanisa, tusimame kwenye madhabahu, tumwambie Bwana, tuko katika uniforma, tumevaa nguo za pamoja, tunazifanya kama magunia ya kutubu, ya kunyenyekea, ya kukuinua, ya kukuita wewe Bwana. Kumbuka taifa la Kenya. Am I talking? Najua tu, najua hii mahubiri ya leo najua itainua hisia tofauti. Najua itainua mapigo tofauti. But mimi sijali. Ukweli ni kwamba nimekwambia. Habakuku anasema vizuri sana. Nikatetemeka katika mahali pangu ili nipate kuingoja siku ile ya dhiki. Nipate kuingoja ile siku ya nini? Ile siku ya dhiki. Wapendwa, mimi huwa naambia mara kwa mara, sio faida ninayopata katika kanisa hili. No profit in this church. Ona kiria muhe njakaga kanitha. Hata ile kitu mnanipea najenga kanisa. Najenga kanisa. Mkinipea pesa ya viti nanunua viti. Mkinipea pesa ya kununua madhabahu, ya kutengeneza madhabahu natengeneza madhabahu. Nipate mahali pa kupiga magoti na kumlilia Bwana. By the way, I can tell you, na muambiane nyinyi mko hapa. Muambiane nyinyi ambao mko hapa. Msiseme pastor unaongea uongo, unaongea uongo. Nakwambia, like this month, huu mwezi wa February, sio ni ya 2022. Hii ni 2022, si ndio? Hii ni 2022. Na leo ni February. Leo ni tarehe 2020, leo ni tarehe 2020. Leo ni tarehe 22. Sijui kwa nini mimi nashinda nikisema 2022. I don't know. Leo ni tarehe 22 mwezi wa Januari. Kama kuna sadaka nimepokea mwezi huu 200 only.
200 shillings for 22 days. 200 shillings as an offering. Kwa hivyo kwa kila siku ni shilingi 10. Hii kazi siifanyi sababu ya malipo, naifanya kwa sababu ndani yangu nina mwito wa kuhubiri Injili. Amen. Ni mwezi ambao mtashangaa vikundi vya magaidi, sababu sasa ni wakati ambapo watu hawakonsentrate na taifa, vile kutaendelea, vile kutafanyika. Ngoja uone, ni wakati sasa magaidi wanajipanga kwanza kujilipua, kujitoa muhanga. Wapendwa, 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 ni wangapi wanasema mchungaji, tushirikiane katika kusimama na kuomba, tubadilike katika kuongea siasa, tubadilike katika kutukana viongozi. Simama kwenye pengo, lilia Bwana, ita Jehova Mungu wa majeshi. Nataka umjulishe mahitaji yako, nataka umwambie ya kwamba ni wewe ninaaminia wokovu wangu, ni wewe naaminia kanisa lako, ni wewe naaminia taifa la Kenya, ni wewe naaminia watoto wale wako hapa, ni wewe naaminia kanisa, ni wewe naaminia jambo lolote linapofanyika. Wapendwa, pasa kinywa chako mbele za Bwana. Hallelujah. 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 Rikayanda babo shekerimayanda babo. Oh my God and my Father, may you forgive us as a nation. May you forgive us as your people. May you give us power and strength to overcome. Hello? Hello? Anasema ya kwamba mtumishi wa Bwana anifurahisha. Anasema, eh? Anasema hivi, anasema hivi, kundi lao washambuliao wakwepe juu ya watu. 17 inasema maana mtini hautachanua maua wala mizabibuni hamtakuwa na matunda. Usikie vizuri, maana mtini hautachanua maua. In other word, mtini ni kanisa. Hautachanua maua, hautachanua maua. Hivyo ni kusema ya kwamba kuna kiangazi, hakuna kizuri kinapatikana. Mimi nilikwambia hivi and I said it, na nilisema hivyo, mimi kama sitajenga kanisa na Wakristo, kama sitajenga kanisa na Wakristo, there is no any time in my life I will never ever kanyangisha mwanasiasa katika madhabahu ndiposa aniletee mchango wa pesa. Mimi sitaki. Daudi mwenyewe nĩaregire Ngai, Ngai nĩaregire Daudi amwakĩre hekaru tondũ moko ma Daudi nĩmaitĩte thakame. Alikataa. Lakini mwanawe Sulemani ni yeye alijengea Mungu hekalu. Kama Daudi na alikuwa mtumishi, man after God's own heart, ni Mungu anasema nimejionea mtu aliye na moyo kama wangu, na Mungu alikataa amjengee hekalu. Utaniambia namna gani mimi nitaita mwanasiasa kanisani anijengee hekalu, ajengee Bwana hekalu? That's why nowadays tuko na kanisa ni maridadi sana, ziko na kila kitu mpaka TV, lakini hazina uwepo wa Mungu. Sijui kama unajua namna hiyo. Sijui kama siku hizi unajua unaweza ingia kwa kanisa kubwa iko na mpaka CCTV, iko na mpaka wifi na internet, mpaka kwa choo kuko na TV na wifi, lakini in that church there is no spirit. Utoke hapo uende kanisa ya mabati, kanisa tu unadharau.
Kanisa tu unadharau, unadharau tu mchungaji Kiongo, unadharau tu pastor, unampatanga tu akihubiri kwa soko, unasema huyu ni kukosa, amekosa kazi, ni sadaka anatafuta. Unaingia hapo unasikia, oh God, there is a lot of breakthrough. There is a lot of breakthrough. Ni kwa nini unakujanga hapa chini ya mti huyu? Wale wote wameshakuja chini ya mti huu, akina Sophie Kamboi, sijikumbuke wale wengine, just to mention but a few. Ni kwa nini wale watu wote ambao mkitoka kule mnatoka mnasisitiza sana, hasa hata nisiwapeleke ofisini, niwalete chini ya mti huu? Why? Even ule mzungu wetu, husband to Christine Hansen, kila wakati tukionana ni lazima aniulize mambo na chini ya mti huu. Why? Mahali hapa ni patakatifu. Mahali hapa hakuna akuja kanyanga mpagani. Mahali hapa hakuja kanyanga mtu mwenye kutia hii madhabahu. Na niĩ nĩ njĩraga Ngai gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ, nĩ njĩraga Ngai akahe kĩa kĩa. Mũgũnda ũyũ nĩ wa mũndũ ũmwe, arĩa moĩ Kiambu. Hii shamba ni ya mtu mmoja. Kutoka hapa hii barabara hii ya gũthiĩ mũrĩmo kuo hĩndĩ nginya harĩa kwa Ng'ethe, ũingĩre kwa Ng'ethe wambate kidogo umĩre Ngegũ, kabara karĩa kageraga, those people who know this area, kabara karĩa kageraga harĩa ha Ng'ethe gakaumĩra Ngegũ nginya gũturuma ndemu ya Paradise Lost, mũgũnda ũyũ nĩ wa mũndũ ũmwe. Na nĩ njĩraga Ngai o ũguo ngĩhunjĩria haha rungu rwa mũtĩ ũyũ, Mwathani, narĩ korwo niĩ wahe kĩa gũkũ nyenderio, na kana makaya hakuhĩ na rũĩ manyenderie, tondũ haha nĩ ndahandire kĩgongona na matikanjigue, tondũ ndahandire itarĩ na rũtha rwao, tondũ haha nĩ ndahandire kĩgongona no nĩ magĩcokire makĩhe rũtha, kwa sababu hapa nilipanda madhabahu. Namwambia Bwana, usikubali mafuta tuliyomimina mahali hapa ikapotelee bure. That's why ndege zilitoka everywhere, zilitoka zikakuja hapa. Ici nyoni haha ciana gĩtheri kĩrĩa mũcere. Yes, wale mimi mwaragania, you know this place very well. Wacheni niwaambie, ni sababu kanisa za siku hizi hakuna Roho Mtakatifu. Kanisa ni maridadi, no Holy Spirit. Ni kwa nini watu wanalala kanisani? Ni watu wangapi miaka ya zamani ulipata wakilala kanisani? Matingiakomire. Ni kigoco kiria gĩ kũu. Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke, mũciri mũgĩ nĩũkamuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Iwĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuga ugaga ndeto na mĩromo, ngoro-inĩ cihũire waganu. Jesu nĩabatairio nĩ ũtheru. Na ndiposa naambianga mke wangu, I keep on telling my wife, mimi ni siku yoyote mimi unipate nimerudi nyumbani na kilemba. Those are my roots. Those are my roots. Those are my roots. Hata jana ni network imeleta shida kanisani. Nilikuwa na Mokorino, yule pastor anaitwa Pastor Ndong, yule ambaye aliniweka kofia ile wanawekangwa, alikuwa amekuja kubariki kazi ya Bwana ninayoifanya. He was there. You could be happy seeing that man, but he will come again. Kwa sababu mimi wokovu si wetu, wokovu ni wangu. To me, Mungu si Mungu wetu. God is personal to me. Na uokovu na vile ambavyo ninapanga mambo yangu na vile ambavyo naongoza Wakristo, it is up to me. Why? Ni kwa nini mnapenda chini? Ni kwa nini tulitengeneza studio iko na kila kitu, lakini tuko hapa chini ya mti? Why? Ni why? Simuniambie ni kwa nini? Tell me why. Sababu hata pengine ile nyumba tulijenga tukaweka studio hapo, hatujui misingi ya hiyo nyumba ilipandwa katika misingi gani? We don't know. Lakini wakati unakuja hapo unasikia, oh, the Holy Spirit of the Lord is ministering. Unaomba maombi, unasikia there is a lot of breakthrough, true or false? Am I talking? Na ndiposa sasa anasema mitini itakosa maua. Wapendwa, wapendwa, wacheni niwaambie, ndio mitini itakosa maua. Wakristo watajichanganya, wachungaji watajichanganya, taifa litakuwa limejinajisi. But there is only word. This man said, akasema vipi? Maandiko inasema ya kwamba wala mizabibu hamtakuwa na matunda, taabu ya mzeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibanda hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Hey, I love these. Verse number 18, mstari wa 18 naupenda. Walakini nitamfurahia Bwana. That is our duty.
That is our duty, kusimama katika pengo na kumfurahia Bwana baada ya kuomba na baada ya yale mambo ambayo Yehova anayatenda. Kanisa la siku hizi haina adabu. Napata ni Sunday mtu ako Facebook, ni Sunday mtu ako WhatsApp, ni Sunday kanisani mtu ako Instagram. Ni wakati anaposti mapicha si ya kweli ya guoya, wakati hata watu wengi ukiwauliza jana kulisomwa nini kanisani hawajui. Lakini ukiwauliza ni nani alikuwa mugithi wa Inooro Friday, takuhesabia mpaka ukose kuamini. Na atakwambia mpaka ile nyimbo zote zilichezwa, zile nyimbo zote zilichezwa, atakwambia. Yani mpaka Christians, gospel musicians tumekosa mpaka adabu. Tunaimba nyimbo ambazo Baba alitupa kipawa, tumtukuze yeye, tumuinue yeye aliyetuumba, aliyetuweka katika dunia hii. Tukatoka sasa tukaanza kuwasifu wanadamu. Unapata siku hizi Mkristo, mwanamuziki Mkristo anaweka picha yake tu kwenye mitandao, ile matusi anatukanwa haujawahi ona. Na wa secular akiweka hakuna mtu anamuongeresha. The kingdom is fighting for itself. Naomba Bwana achipue karama jipya katikati yenu. Mungu achipue karama jipya katikati ya watoto wenu. Naomba Mungu achipue wachungaji wengine in Jesus mighty name. Maandiko inasema nitamtema mtoke ndani ya kinywa changu, pwa nitawatema chini. Don't just sit down and relax. Go to the knees. Call upon the name of the Lord. Atasikia. Wale wengine wanasema twedi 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 twedi. Praise the name of the Lord. Yani unaangalia tu unakondoa macho yako unaona dunia inaelekea wapi. Mathire kũ? Woi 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 Ngai wakwa mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesũ ngĩkũhoya, na thakame ya goro yaitirwo mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesũ ndikanore. Mũtũngi mũtheri ũrĩ bata, na wĩ maĩ ũrĩ bata makĩria, noguo tarĩ. Where are we heading? Rĩu nake Ngai arokeheretie mahũa make matanagĩa gĩko, akona nĩ Julia Rusi, rĩrĩ nĩ ihũa rĩakwa ĩ rĩtanagĩa gĩko, reke ndĩtharĩre ihũa rĩrĩ. Ũyũ nĩ Mother and Son ĩ tumarũgamĩte na wĩtĩkio wao, watu ambao wamesimama na wokovu wao, wamesimama na kusifu. Chani nyakue walio wangu niwapeleke mbinguni. Tũngĩina atĩa nyĩmbo cia mwathani tũrĩ ũkombo-inĩ? How? How? Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Tũngĩina atĩa nyĩmbo cia Ngai ngurunga-inĩ cia Askedoni? How? It can never work. Na ndiposa nakwambia usirudi kusema tumeokoka. No, don't say that anymore. Delete and delete completely. Wokovu ni wako. God is a personal God to you. My personal savior, not our personal savior. Praise the name of the Lord. Anasema hivi ninapomalizia, walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Hebu sikia vile anasema, nitamshangilia Bwana kama Habakuku, Mungu wa wokovu wangu, sio Mungu wa wokovu wetu. Sasa mahali tumefika ni wewe na mimi ni mimi. Asifiwe Bwana. Ni wewe na mimi ni mimi. Nilikuwa naangalia masaa.
Ni wewe na mimi, ni mimi. Furahia Mungu wa wokovu wako, nifurahie Mungu wa wokovu wangu. Tuandamane katika njia ambazo ni za ukweli, tusimame katika njia za haki. Na inamalizia na kusema Yehova aliye Bwana ni nguvu yangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama kurungu. Hata wakati wengine wanapoishiwa na nguvu, Jehova ni nguvu yangu. Sema amen. Tuge Ngai niwe hinya wakwa na lugha yakwa. Sema Bwana ndiye nguvu yangu na lugha ya Kikwenu. Wengine wakiisha hata hautaisha, wakiangamia hautaangamia, sababu umejua siri ya kwenda katika magoti, umejua siri ya kusimama katika pengo lako. Utakuwa na nguvu kama kurungu, aitiaye nguvu miguu yangu kama kurungu. Kurungu ni ile swara. Kurungu ni swara. Wale mnaonanga documentary, naona swara inatolewa mbio, swara ina adui wa kila aina, lakini ukweli ni kwamba kurungu inakimbia, sababu Baba ndiye aitiaye. Bwana ndiye anifungaye mshipi wa nguvu. Oh. Yeye hapa njia zangu, anatia miguu yako nguvu kama kurungu. Sema amina. Inamalizia kusema yeye huifanya miguu yangu kuwa kama kurungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Hebu sikia, mahali popote ambapo pameinuka, wakati ambapo unamfanya kimbilio, wakati ambapo unamtarajia, taifa linapoinuka, Baba ataliweka kuwa sawa. Boma linapoinuka, Bwana ataiweka kuwa sawa. Kazi inapoinuka, Bwana ataiweka kuwa sawa, maana anaitia miguu yako nguvu kama kurungu. Ninaomba mahali popote kulipoinuka katika maisha yenu, Mungu wa majeshi, Baba wa Israeli, akapafanya kuwa sawa kwa sababu ya uaminifu wa jina lake. Wapendwa, yote tunayoyaona na macho yataisha. Pesa ni mzuri, hatuwezi kuishi bila pesa, hatuwezi. Lakini ukweli ni kwamba tusije tukabadilisha wokovu wetu na mambo ambayo ni ya muda mchache. Wacha tuishi katika njia za Bwana. Aliyetuhukuru, aliyetuweka, atatupigania kwa sababu ya uaminifu wa jina lake. Mimi sina la ziada, wala hakuna kitu ambacho nitakiongezea. Kile ambacho Roho Mtakatifu wa Bwana alichonuia kukifanya amekifanya. Kile ambacho Roho alinuia nikakisema nimekisema. Mimi nataka tuombe. Inua mikono yako tuweze kuomba. We wama, we wama, Ngai we wama, we wama, we wama, Ngai we wa, awe wama, we wama, we wama, Ngai we wama, we wama, we wama, Ngai we wama, Mutheru, Mutheru, Ngai Mutheru, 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 Ngai Mutheru, Mũigua tha, mũigua tha, Ngai mũigua tha, mũigua tha, mũigua tha, Ngai mũigua tha. Nataka uchukue dakika yako moja, ni sababu kuna watu ambao huwa tunasema tuombe. Tukisema tuchukue dakika moja, ujipeleke mbele za Bwana, uombe ombi la kutubu na kumwambia Bwana, nataka unisaidie kusimama mahali paliyopangwa hawaombi. Nataka leo tafadhali, ni vizuri kutii vile ambavyo Roho wa Mungu anavyosema. Chukua dakika yako moja, only 1 minute. Omba, mwambie Bwana akusaidie kusimama mahali palio pako, in Jesus name. Oh Lord, how I love you. Ninaomba Baba wa majeshi, unipe nguvu, unipe uwezo wa kusimama mahali paliyopangwa. Wokovu huu ni dhamana sana. Ulimtoa Kristo mwana wako wa pekee Kwa sababu ya uhai wangu. Baba, nisaidie kusimama katika pengo, kusimama mahali paliyopangwa. Nisaidie kutojichanganya, kutojiongoza, lakini Baba kuongozwa nawe. Nitende ujinsi upendavyo, nikushirikishe katika mambo yangu, nikutii katika shughuli zangu. Baba nisaidie, nisaidie Mfalme. Naombea uhai wangu, naombea uhai wangu Baba, naombea uhai wangu Mfalme, naombea uhai wangu Jehova, naombea uhai wangu Baba, ninaombea uhai wangu, ninaombea uhai wangu, ninaombea uhai wangu, naombea wokovu wangu Baba. Najua tumezungukwa na maadui wanaotuwinda kama usiku na mchana. Umesema ya kwamba utanitia nguvu kama kurungu. Baba, nitie hiyo nguvu kama kurungu, nitie hiyo nguvu kama kurungu. Baba, nitie nguvu kama kurungu, nitie nguvu kama kurungu. Ninaomba Baba katika jina la Yesu Kristo na kushukuru Mfalme, in Jesus name. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo, najua ya kwamba umeyasikia maombi ya watu wako, umewasikiliza wamama wako hapa, umewasikiliza wazee wako hapa, vijana wa kike wa kiume, watoto, wachungaji, wamama, wengine wakongwe, wengine wachanga, wa kila aina umewasikiliza. Wale pia wako YouTube umewasikiliza. Wale ambao wanakuja baada ya hapa umewasikiliza. Silent listeners umewasikiliza. Tunaomba neema, tunaomba utukufu, tunaomba kibali. Tusaidie Bwana kujifahamu, kujijua. Tusaidie mno kwa wema wako na utukufu wako. Wewe ni Baba usiyebadilika. Wewe ni Mungu uliye na utukufu. Wewe ni Baba uliye na kibali. Sikiza ombi la kila mmoja wetu, watimizie na uwatendee kwa utukufu wa jina lako. Nasimama kama mtumishi wako nikinyenyekea Bwana, nikikuita Mfalme. Tenda mema nikujue, tenda mema tukufahamu. Baba, tupiganie kila vita za kila aina, miondoko ya kila aina Baba, tubadilishe, tupiganie kwa utukufu wa jina lako Bwana. Tumeomba na hata kuamini. Hebu tuseme amina. Hebu tuseme amina. Hebu tuseme amina. Haleluya.